Maisha ya wokovu ni mfumo endelevu wa kila mwamini kuishi kwa kufuata kanuni na taratibu za kiroho. Maisha ya wokovu ni mfumo endelevu kwa kila mwamini kuishi na kufuata kanuni na taratibu za kiroho. Ndio maisha ya wokovu. Na utakatifu, tafsiri yake au maana yake ni usafi wa mwili, roho na nafsi. Utakatifu ni usafi wa mwili, roho na nafsi. Kwa sasa mtu akiwa msafi na kuishi kwa kufuata kanuni za kiroho, huyo tayari anakidhi vigezo vya kuishi maisha matakatifu na anakuwa na vigezo vya kwenda kurithi uzima milele. Bwana asifiwe sana. Ya maana yake mtu mchafu akienda kuishi katika maisha ya uchafu, akaishi maisha ya kumkosea Mungu, hata kama alishaokoka, hata kama alikuwa anasali, hata kama alikuwa anaomba masaa 48, hata kama alikuwa anaomba masaa mangapi, au alikuwa anaimba mpaka uwepo unashuka, akiacha utakatifu tu, hana tena sifa ya kwenda kurithi uzima milele. Na ndio maana kama ni mwimbaji lazima aimbe kwa uzuri wa utakatifu. Akiimba kwa ajili ya refreshment, yani kufurahisha kama burudani. Mwingine amegeuza sasa imekuwa ni burudani. Hasa vijana wa kiume, wakati mwingine anarukaruka atafikiri ameng'atwa na siafu, mitindo ya kuiga. Anaona sasa ndo fashion ya kuimba. Kikutwa hapa kama ni tukio la praise labda siku hiyo, au tamasha fulani, au kwaya kwenye mikutano, angalia tu ile safu ya mbele, vijana wale. Angalia mvao wa suruali zao, angalia uchezaji wao, alafu husianisha na uchezaji wa kidunia. Husianisha uone. Watu wamekopi wakapestia kwenye wokovu, wakafikiri kwamba ndivyo inavyotakiwa kwenda. Usipoimba kwa uzuri wa utakatifu, hata utoke majasho kiasi gani, umefanya sifuri mbele za Bwana. Maisha ya wokovu yanapimwa kwa utakatifu. Bwana asifiwe sana. Neno hili pia utakatifu kwa Kiyunani linaitwa hagios. Hagios tafsiri yake ni kuwa msafi katika nafsi, katika ufahamu na katika roho, kuwa msafi. Na kwa Kiebrania linaitwa kadash. Inaanza na herufi Q, kadash. Maana yake ni kujitenga au kutengwa na uchafu, kutengwa na uovu. Na maandiko pia rejea, utasoma kwa muda wako. Utasoma Walawi 11 mstari wa 44. Anasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni nani? Kwa hiyo hapo maana yake kwa Kiebrania iweni wakadash, mweni watakatifu, mjitenge na uchafu unaoleta madhara ya upinzani kati yangu na nyinyi kuwakaribia. Yaani Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo kama alivyo yeye mtakatifu, anataka watu wake walioko duniani wawe watakatifu, hasa wale waliomwamini Kristo